Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Mimi ni mwalimu wako wa siku zote. Kama ni kwa mara ya kwanza, basi mimi ni Mulangila, ni mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Ni mhadhiri wa kujitolea, ni mzalendo, ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Namna tunavyofikiri haiko sawa sawa, namna tunavyotizama mambo sio sawa sawa. Mkoloni ndiye ameleta mitaala yote ya elimu na mambo yote tunayosoma haya yote ni ya kigeni. Actually hata dini tulizonazo nyingi aidha ni za Arabuni au Ulaya. Kwa hivyo mimi kama umekuwa ukinifuatilia, makala yangu ya mwisho ilikuwa ni Bukoba. Baada ya kutoka Chato tukaulaza mwili wa hayati Tembo lao JPM. Nikaenda Bukoba kufanya mila, kwa sababu ukishazika baada ya siku mbili kuna kitu tunafanya Iteka. Mliona, kama hujaona tafuta video za nyuma. Kwa hiyo wana ukoo pale na majirani, tukapika, watu wakala wakanywa, tukamaliza msiba. Lakini baada ya hapo tukasema lazima kile msiba, ile Iteka ilikuwa ni kuomba Mungu roho wa Magufuli, au tuseme roho Magufuli ya aingie ndani ya Watanzania, viongozi na raia, na pia viongozi wote wa Afrika, ili lile lengo la Mungu la Magufulify Afrika litimie. Na tulifanya pale, tukapiga ombi nzuri sana, tambiko la Mungu, mambo yakawa sawa. Baada ya hapo ikasema sasa na kazi ya kumwombea huyu rais mpya, mama letu Samia Suluhu Hassan na safu yake, tukiwa na makamu wa rais na waziri mkuu na viongozi wengine wote. Tukaanza sasa ibada maalum. Na kwa mimi ninavyofahamu, Mungu huteua wafalme, watemi, hawa machifu, hawa kings, ya? Kwa hivyo hawa, sababu hao wengine wanachaguliwa tu, ndio maana anawekwa anatumbuliwa, lakini hawa hawatumbuliwi. Mungu ndiye anawaleta. Mungu huongea nasi kupitia wafalme. Kwa hiyo ikabidi niende kwenye falme tatu za huko Bukoba ili nihitimishe ile ibada maalum ya kuwaombea viongozi wetu wa juu, of course na wale wote wa chini, lakini hasa tulilenga Mama Samia na makamu wake Dr. Mpango na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na imekwenda vizuri. Kwa hiyo nenda nami uone kwamba nimeenda kwanza kwa Rwamjongo wa pili kule Misenyi, kwenye ufalme wa Misenyi. Tukaenda tizama kazi tuliyoifanya, tumepiga maombi ya nguvu kweli kweli, na tunajua mbingu zimeitika. Ya. Nikaenda pia Kianja kwa Nyarubamba wa pili. Na utaona kazi tuliyoifanya nzuri kabisa, tukaombea viongozi hawa, kwa sababu kama nilivyosema, Mungu kawaida yake huongea na watu kupitia wafalme, kwa na kupitia manabii wake, lakini wafalme ni watu wakuu sana. Nilipotoka huko nikaja sasa Kiamtwala kwenye ile kingdom ya kwetu ambako mimi ndio natokea, kwa Mfalme Lukamba wa pili ambaye sasa tuko na Mtashaba Erkus, ndio the prince, the king in the making, bado hatujamsimika. Lakini pia pale tukafanya maombi makubwa. Nikamaliza ziara yangu, hija yangu mkoani Kagera, nikarudi Dar es Salaam. Sasa nikaona kama nilivyosema, manabii na wafalme. Sasa nimeenda, actually ni jana, tulikuwa kwenye hija pale kwenye hekalu hai takatifu la Mungu ambalo linaongozwa na Mungu mwenyewe kupitia nabii wake, Nabii Cres wa kwanza Masia. Pale ilikuwa hivyo hivyo ni kuhitimisha, ingawaje hatuachi, lakini rasmi. Nikasema baada ya kuona wafalme watatu lazima nikamwone na huyu nabii. Huyu nabii ni tofauti sana na manabii wengine ambao tunao hapa Dar es Salaam na nchi zingine, kwa sababu huyu nabii anao msaafu kabisa ambao ameteremshiwa na Mungu. Of course akauandika yeye kwa mkono na umepigwa chapa. Ni msaafu mkubwa. Siku zote nilikuwa nasema ni kurasa 7,000 7,500, lakini sasa imeingia kwenye font ya standard. Maana ile font ilikuwa ndogo. Sasa font ya standard imetoa kurasa 11,500. Imagine, hakuna hata robo ya kitabu hicho duniani. Na huo ni msaafu aliopokezwa yeye. Ndio maana nasema yuko tofauti, kwa sababu manabii wengine wote, hata wale waliopokezwa kama tunasoma kina Musa, kina Ibrahim, kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Walipokezwa lakini hawakuandika. Wao wakawaambia maswahaba zao, wakawaambia wafuasi wao, ndio wamekuja kuandika baadaye. Lakini huyu kapokezwa akaandika mwenyewe. So there is a big difference. Binti na mwana wa Mama Afrika. Kwa hivyo nikaona lazima huyu ndio nimwendee. Nimekwenda tukafanya ibada kubwa sana ya maombi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, mama letu Samia, na Waziri Mkuu na Makamu wa Rais na manabii kama hivyo alivyo special huyu. Ya? Anaona kabisa, anasema imejibu, imepita. Sasa kuna jambo unique sana kwenye huu msahafu unaoitwa Ramani. Ramani hai takatifu, agano kuu la Mungu kwa watu wote na dunia. Nitakusomea nukuu ambazo tulizipata. Nimeweka humu, kwa hiyo nazi retrieve ili nikusomee uje uone. Kumbuka kwamba kwenye huo huo msahafu nimesikika mara nyingi, nimeonekana mara nyingi nikisoma nukuu ambazo zimemtaja John Magufuli kwamba ni rais wa awamu ya 5. Sasa sikiliza jambo kuhusu wanawake. Na kusomea neno la Mungu linasema hivi, kama ambavyo kwenye Biblia kwa mfano au Qur'an wanasema Surat Bakra, Sura Maryam, au tukasoma Isaya au Kutoka. Sasa na hii msahafu huu Ramani hai takatifu ya Mungu nao ina hivyo. Sasa hii ni kitabu Ujio, mstari wa 253 unasema hivi: mnapotembea na kulihubiri neno langu, mnapoipandisha bendera, mnapoukimbiza mwenge wangu na fimbo yangu na maji yangu na mafuta na vazi langu na kulijenga hekalu langu, mheshimuni mwanamke na kumpa pongezi. Ninyi ni uzao wake, nao wote mjivuniao ni wana wa kwake. Bila yeye wingi wenu ni bure. Aya 254. Nami nitamteua juu yako awe mtawala, aiongoze dunia. Vibali vyote nitavikabidhi kwake, ili kwa kila atakacho kukifanya kifanyike kwa kibali changu kupitia kwake. Hivyo ndivyo niwaambiavyo ya kuwa wale tu wanaume walio kama wanawake ndio watakao ambatana na mwanamke katika safu ya uongozi wa juu na safu zote za chini, nao wasio wanawake na watakuwa wafuasi wema. Nafafanua kidogo hapo kwamba anataka wale, anasema wale wanaume ambao watakuwa ndio kama roho ya huyu mwanamke niliyemuinua atawale, hao ndio wataambatana naye. Kama tunavyoona amechagua wanaume kadhaa, anasema hawa lazima huyu mama ameona kwamba wanayo roho kama ya kwake. Haya, sasa hii nyingine nukuu iko kitabu kinaitwa Nyota. Mungu anasema kupitia nabii Kristo wa kwanza Masia, mstari wa 64, miaka yenu itahesabika, bali miaka ya mbingu ni milele yote. Naye azaliwaye leo atakufa, naye afaye leo atafufuka katika mwili mpya wa umbo jipya na jinsia mpya. 65, wanaume walizaliwa na sasa wanaume wanakufa. Wanawake walikufa na sasa wanawake wanafufuka. Mlitawala na sasa watatawala. Mlisimama juu ya majukwaa, lakini huu ni wakati wao. Ni wakati wa dunia nzima kusema mama, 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 haleluya. 66. Heri yao wanaume watambuao hili, asemalo Bwana, wasimamao wakiwaandalia wanawake watembeao wakifagia njia kwa ajili ya mama, waandaao watu wawe tayari kusema mama, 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 haleluya. 67. Ni haleluya kweli, msifuni Mungu na kumtukuza wakati wote. Salini mkikesha, imbeni bila kikomo, mkimkaribisha Mungu. Zikirini mkiabudu Mungu kweli. Vueni kofia zenu zote, maana amewadia aliye na kofia pekee juu ya zote. Wekeni kofia zenu begani, mkiketi chini msikilize lililo lake. Yeye ndiye naye kwenu amekuwa. Amina. Nafafanua kwa ufupi, najua ni Kiswahili, lakini mimi najua kabisa kwa sababu ramani nimeshaisoma mara nyingi, lugha yake sio ile Kiswahili cha kawaida.
Unaona kuna lafudhi ya mbingwa hapa. Kwa hiyo Mungu kupitia ramani hapa mimi naona anamsema, anamwongelea Magufuli. Mwanzo ameongelea huyu mwanamke Mama Samia, mama letu, kwamba Mungu amesema sasa nyinyi ndio mnatakiwa kutawala. Wanaume wamekufa, wakina mama wamefufuka. Sasa hapa anasema heri yake yule amwandaliaye mwanamke nafasi ya mfagiliaye njia. Sasa ona jambo, siku zote sawa tumelia, tumesononeka, lakini kumbe alilotaka Mungu limetimia. Akamleta JPM tembo lao ili afagie njia kwa ajili ya mama. Na mnakumbuka kama mnafuatilia, kama ufuatilii, tizama videos za nyuma. Moja nilikuwa kwa Bwana Msiba kwenye ile TV yake, lakini nishaileta kwangu. Ukiingia United Kingdoms of Africa utaiona. Kwenye ile ramani, zile somo la zamani nililosema, alivyokuwa anamuintroduce John Magufuli, alisema tena ataingia Ikulu akiwa na mwanamke. Kwa hiyo kumbe Mungu alijua kwamba huyu amekuja kuifungua Afrika, bongo zao, mindset ya Afrika ibadilike na viongozi na wananchi. Na kumbe akasema nafanya kazi pia ya kuachia mwanamke njia. Maana inawezekana ingekuwa tu uchaguzi mpya kabisa. Okay, sisemi, lakini inawezekana na kila mtu anajua kwamba kwa namna mindset tulivyo set, kwamba achaguliwe kabisa mwanamke tangu mwanzo, lazima ingekuwa mbinde sana. Lakini kumbe akaja akiwa makamu. Kumbe Mungu anajua wewe kazi yako unamaliza, mlete mwanamke akafanye kazi. Kwa hivyo hii ndio ramani ambayo kwa kweli inatuthibitishia mambo yanayotendeka sasa. Na niliwahi kukaa na nabii siku nyingine, anasema, tukasoma, inaandika kwamba Mungu anasema mimi kwa nilivyoumba kwa kusudi langu wanawake ndio walikuwa watawale, lakini nyinyi mmefanya ndivyo sivyo, ndio maana mambo yanakuwa magumu. Lakini sasa andiko hili linasema sasa wakati umefika, wanaume wanakufa, wanawake wanafufuka, kwamba sasa ni wakati wao. Na kuna andiko lingine linasisitiza kwamba anawaambia sasa wanawake, kuweni tayari kupokea hii bendera, msiendelee kubweteka, huu ndio wakati wenu. Ulikuwa wenu tangu mwanzo, lakini tukawa tumepotea. Na nimekumbuka sasa, kwa sababu mimi ni mwanahistoria nafuatilia mkutano wa kwanza, na hii ilikuwa mwaka 67, 62, 1962, nasahau kidogo mwaka hapa. Kulifanyika mkutano wa watemi wote wa Tanzania waliopatikana kwenye mkutano huo, ili wachague kwa mara ya kwanza ni nani awe mwenyekiti wa watemi wote, kings wote au wanaita machifu. Walimchagua mwanamke. Imagine, kati yao yule Mwami Ntare wa Kigoma ndiye alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa watemi wote wa Tanzania. Na okay, somo hili tutaliendeleza siku nyingine, lakini ukifuatilia utaona kabisa kina mama wakubwa hata Kongo huko watu akina Yasanti wa akina wako watu wakubwa wengi waliongoza mpaka majeshi ya? Sisi tu ndio tumefanywa kuto. Malkia wa Uingereza ni mwanamke Na mnamkumbuka hata Queen Victoria. Kwa hivyo kule wenzetu hawana problem, lakini huku wanatuletea mfumo dume unatusumbua. Sasa Mungu amefungua njia. Hongera sana tena Mama Samia kwa kuchukua bendera hii kuongoza. Na yeye anasema kuongoza dunia. Kwa sababu mimi hili nalipokea kwa sababu gani? Tanzania ndiko Mungu alikowekea watu wa kwanza. This is the cradle of mankind where human life began. Ngorongoro tuna ushahidi. Kwa hivyo Mungu akiwa na jambo lake anaanzia Tanzania. Kwa hiyo anapo sasa kuinua wanawake, ameanzia tena Tanzania. Najua kwa marais wengine kadhaa wanawake, lakini sisi tunasema kwa sababu kuna andiko la Mungu kumbe liko siku nyingi. Na ukumbuka hiki kitabu msahafu umeandikwa 2007. Kitabu cha siku nyingi Mungu alishayaona. Kwa hivyo shime wa Tanzania, wa Afrika wote, huyu Mama Samia lazima tumpe support. Lazima tumtii, tumsikie, kwa sababu tumeshaona Mungu anatuelekeza kwamba Magufuli amekuja kufagia njia, anasema heri yake. Kwa anasema heri yako wewe Magufuli. Ila ameandika jambo lingine hapa gumu. Of course, na mimi this is how I take things. Mimi mambo ya kufufuka kutoka kaburini asikubaliani nayo. I make sense. Kinacho make sense ni kuzaliwa upya. Na amesema hapa, kwa hiyo JPM atarudi. Ila sasa jambo la ajabu anasema anaweza karudi katika umbo la kike. Ya, na haya yanatokea sana, watu wanaojua reincarnation ya Wahindi wanakubali sana, lakini hata kwenye Biblia reincarnation ipo. Nikukumbushe mwana na binti wa Mama Afrika, wewe ambaye unajua Biblia na Quran. Biblia kuna sehemu mbili ambayo inaonyesha kabisa kwamba na hawa Wayahudi au Waisraeli au watu wa kale walikuwa wanajua reincarnation. Ndio maana Bwana Yesu alivyowaambia ufalme wa Mungu umefika, akasema Inabidi Elia arudi kwanza. Arudi, yani azaliwe mtu yule Elia azaliwe tena. Yesu akasema ndiyo, imeandikwa na amesharudi, ni Yohana Mbatizaji, hamkumjua. Unaona reincarnation. Kwa hiyo Elia aka reincarnate, akaja katika mwili wa mtu mwingine akaitwa Yohana Mbatizaji. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yapo. Na Yesu alipouliza wanafunzi, hivi watu waniita mimi kuwa nani? Maandiko yanasema, sikumbuki vile mstari, lakini najua alipo. Wakasema wanafunzi wanamjibu, oh, wanasema wewe ni Elia. Wanasema wengine wanasema ni yule nabii. Wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji. Hao wote walikuwa wamekufa, au kwa lugha yangu nasema wameshastaafu dunia, wameacha miili, lakini wakawa wanajua huyu yawezekana ame reincarnate. Kwa hiyo they believed in incarnation, lakini wachungaji wetu, maaskofu na mabishops hawafundishi, sijui mashehe kama nao wanafundisha ku reincarnate, it is real. Kwa hivyo JPM atarudi kama niliwahi kusema siku nyingine. Kwa hivyo kipindi chetu hiki leo ni kifupi, ni katika kuhitimisha ziara yangu, sio ziara, naita hija ya maombi kwa ajili ya Mama Samia na timu yake, na tumehitimisha jana kwenye ibada. Na kukueleza tu ukiwa uko interested, unataka kujua huu msahafu unapatikana wapi? Msata. Kwa hiyo ukienda Msata, ukiuliza tu pale Msata kwenye njia panda pale, ile ya kwenda Chalinze huku inaenda Tanga na Moshi na Kilimanjaro, hii inarudi Bagamoyo, hapo center, uliza mtu yoyote pale kwa nabii, kwenye hekalu ya nabii, basi pale. Na jambo unique about that ni kwamba wanasali Wakristo na Waislamu kwa pamoja, na sio kama kwenye mkutano ya Injili bwana njoni wote, lakini mkifika mwisho mpokee Yesu kwanza. Pale hakuna kumpokea nani, unaendelea ukiwa Muislamu na kesho unakuja ukiwa Muislamu. Habadilishi mtu dini, kwa sababu ile sio dini, ni Mungu anasema sipendezwi na namna mnavyosali, mnatengana. Oh, sisi Waislamu, sisi Wakristo, wanasema sisi wa Krishna, sisi wa Buddha. Lakini Mungu pia ameleta mpango mwingine kuanzia Tanzania, Waislamu na Wakristo. Ya of course sasa ndio walio wengi, lakini siku moja nishai kumuona na Mhindu amekuja pale. Kwa hivyo mnakaa mnamwabudu. Manga anasema mbona kwenye restaurant ukienda huulizi, jamani hoteli hii ni ya Muislamu mwenzangu? Jamani hii guest house ni ya Mkristo mwenzangu? Hii daradara ni huulizi. Kwa hiyo mnakaa Waislamu na Wakristo kwenye daradara comfortably na safari inakwenda. Lakini kusali. Lakini ndio tunaanza amka, tunakuwa wamoja. Ndio maana sisi United Kingdoms of Africa, umoja wa wakuu wa jadi, na ile Jitambue Africa Association. Ya. Kwa hiyo sisi tunaishi katika umoja. Hatuangalii dini zetu. Hapo tunaziweka pembeni, tunakuwa Waafrika kwanza. Kwa sababu you are an African first before you become a Christian. You are an African before you become a Muslim. Okay? Yeah. Kwa hivyo mimi uzalendo wangu ndo nakuhimiza tuiweke Afrika yetu mbele. Yeah. Na sisi mimi wanasema ni Mwafrika, si Mwafrika kwa sababu naishi Afrika. Mimi ni Mwafrika kwa sababu Afrika inaishi ndani yangu. Uzalendo wangu mimi sio Mtanzania kwa sababu eti naishi Tanzania, hapana. Hata ningekuwa nje ya Tanzania bado ni Mtanzania. Kwa hiyo ni kwa sababu Tanzania iko ndani yangu, na mimi natamani na wewe uwe kama hivyo. Kwa hiyo tembea nami Prince Katega wa pili, ili tujue ukua Mwafrika na ukua mwakili na mambo ambayo Mungu wazungu hataki ujue.